Citizen.
Radio number one.
Kwenye nyumba hii ambayo tunazungumzia leo hii.
Yes.
Apparently, mume ametaja mtoto wa kwanza mama ya babake. Wa pili ni wa kike akataja mama yake.
Yes.
Watatu ni wa kike, sasa anataka kutaja dada ya mama yake. Mke anasema, "What is wrong with you? Sijataja wa kwetu, wewe unataka kumaliza wa kwenu wote."
Sasa unajua tena hapo upande wa jina, majina tena ni baba huwa anaamua. Sijui kama unajua hiyo maneno. Wewe ukichukuliwa tena nikuje nitoe mahari, nilikuchukua nikakutoa kwenyu. Kwa hivyo wewe sasa umetoka kwenyu. Mambo ya kuita watu wenyu tena hiyo tena haiko.
Wewe unaongea ni kama mtu anakaa ndani ya msituni.
Hapana.
Mara nyingi Zingine huwa ni mila na desturi, by the way.
Unaweza ita hata tena.
Wewe unapata nasikia wa kwanza anaitwa baba, mwingine wa pili anaitwa mama. Hivyo hivyo, that's what happens.
Ukikuja kwetu tena wewe watoto wetu wataitwa mambo na baba yangu, mama yangu.
Ndio nakwambia a lot of them ni mila na desturi, kaka.
Yes.
So it's not a matter of ati sasa wewe ni mwanamume kwa sababu wewe ni ndume, watoto wote kutoka. These are things that are done traditionally, kakangu. Yes.
Na ukiona bwana ameamua tena ni yeye anasema
So bwana ameamua wa kwanza kwao, wa pili kwao, wa tatu kwao.
Yes.
Na I think mke ameona kwamba hapa mimi nimefika number 3 na hakuna wetu hapa.
Yes.
Itakuwaje sasa?
Si mke amwambia hata watatu sio wake.
Niachane nayo.
Ndio achane nazo hapa.
Hey! Tupo jumbe kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Tupigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Mwenzangu, what do you say? Unaonaje? Unasemaje? We?
Radio Citizen.
Radio number